Ni miongoni ya miji maarufu katika eneo linaloitwa Midlands na ni maarufu sana hapa kwa masuala ya viwanda. Mimi binafsi nimesoma katika chuo hichi cha Leicester ambapo nilichukua shahada yangu ya pili ya mawasiliano. Kuna watu wengi maarufu wametoka katika mji huu kama mwanasoka Gary Lineker, mwandishi Sue Townsend na kaburi hivi karibuni la Mfalme Richard wa tatu nalo lilipatikana katika mji huu wa Leicester. Lakini mbali na hayo yote, ambalo litakumbukwa zaidi ni ushindi wa timu ya Leicester katika ligi kuu ya England baada ya miaka 132. Ingawa mji unaonekana kutulia kwa sasa, shamra shamra za ushindi wa Leicester kidogo zilionekana kama ziko mbali, kwani wapenzi wengi wa Leicester wamekesha wakisherehekea. Lakini si haba, nilikutana na mmoja ambaye hakuficha furaha yake.
Nimefurahi sana sana kwa ajili ya city yangu and leo nitaenda kuwaona mchana, wanakuja DMU ambapo mimi ndo nasoma huko DMU University, so yani nawasubiri kwa hamu kuwaona actually.
Hazard aliposawazisha huko Stamford Bridge, katikati ya mji huu wa Leicester kuliripuka. Mji huu ambao unajulikana kwa kuwa na watu wa raia mbalimbali wanaoishi, basi waliungana pamoja na kushangilia usiku mzima. Kadhalika nilipata wasaa wa kutembelea mitaa ya Waafrika kujionea hali halisi, na hapa ushindi wa Leicester kwao ilikuwa kama ndoto.
Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kama tutaweza kuchukua ubingwa wa Premier League.
Kwa kusema kweli nimefurahi sana kwa sababu mimi naishi Leicester muda mrefu sana, na to be honest mimi mwenyewe ni Manchester United fan. Even last week nilikuwa nataka sana Leicester washinde. Sikutaka Manchester washinde, sasa Manchester washashinda sana kikombe hichi, unaona? Kwa sababu sisi Leicester, yani tuna believe na tunataka sana kikombe tukishinde kwetu.
Hakuna mtu yote wa Leicester aliyekuwa anategemea kwamba tunaweza kushinda, kwa sababu toka ianzishwe timu ya Leicester miaka karibu 132 Leicester hawajawahi kushinda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa sana.
Na hapa basi ndipo Leicester inapofanya maajabu yake. Lakini swali la kujiuliza, je, watashinda tena msimu ujao? Watu wote wanajiuliza. Lakini kwa sasa kama nilivyowaambia, nimetoka Leicester na mimi nashangilia Leicester.